Ya rufaa ya Embu
And a fellow of the College of Surgeons
na pia ambaye amefuzu hivi majuzi
from College of Surgeons of East Central Southern Africa.
kutokana na taasisi ya Afrika ya Kati na Mashariki.
I have an experience of 10 years and registered by the Kenya Medical Practitioner Dentist Council.
Nina tajriba ya miaka 10 Na pia nimesajiliwa na ile sajili ya madaktari na pia madaktari wa meno.
And what the Lord Jesus has done here
Na kile ambacho Bwana wetu Yesu ametenda hapa
has never been seen in the corridors of medicine.
haijawahi kuonekana katika nyanja ya kimatibabu.
My name is Dr. Erimoi Kibet
Jina langu Daktari Lerimoy Kibet
Daktari Redimoy Kibet
from Moi Teaching and Referral Hospital.
kutoka katika hospitali ya rufaa ya Moi.
I am a senior medical officer
Yeye ni afisa wa ngazi ya juu wa kimatibabu
and part of the transplant team.
na sehemu ya kikundi cha kupandikiza viungo.
And HIV has no cure
Na virusi vya ukimwi havina tiba
because of the sanctuary sites
kwa sababu ya sehemu fiche, sehemu fiche
Sanctuary site, sehemu fiche,
where the virus goes and hides.
mahali ambapo virusi vinakwenda na kujificha.
So for Millicent to be cured of HIV AIDS,
Kwa hivyo kwa Millicent kuponywa kwa virusi vya ukimwi
it means that the blood of Jesus penetrated those sanctuary sites.
inamaanisha kwamba damu ya Yesu ilipenyeza katika hizo sehemu fiche.
Hallelujah! The blood of Jesus entered there
Damu ya Yesu iliingia pale kama.
like special forces.